Tasnia imedumaa kwa sababu watu wetu watu wapya. Hata katika mziki leo mnaona mziki unapiga hatua na watu wanatengeneza a lot of money kwa sababu wanajaribu kuzalisha watu wapya kila siku. Leo hii hakuna mtu ambaye alikuwa anamjua Zuchu. Leo Zuchu ni star mkubwa sana katika nchi hii, katika mambo ya mziki, anapendwa na watu wengi. Leo hii tulikuwa tumjui Harmonize, Nasibu alimtoa Harmonize. Leo hii tulikuwa tumjui Rayvanny, kile Rayvanny sasa hivi anajulikana na watu wengi sana. Kwa sababu watu wote wanazalishwa watu wapya. Lakini hebu niambie, baada ya Wolper, baada ya Uwoya, baada ya Wema, hebu nitajie msanii gani mwingine aliyekuja katika kizazi hichi cha tasnia amekuwa mkubwa kama wale walikuwa? Hakuna. Ndio maana tasnia hii imedumaa. Sasa lengo ni kuwatumia hao, lakini lengo ni kutaka kuzalisha watu wapya. Mimi na karama hiyo. 80% ya wasanii unaoona wa Bongo Movie wametoka katika mikono yangu. Hata kuna watu wengine wanasemaga na washangaga sana kwamba eti Lele bebo na Kanumba, ndio maana sasa hivi haonekani. Wakati huyo Kanumba katoka katika mikono yangu mimi. Johari huyo katoka katika mikono yangu mimi. Au kina Tea, au kina Uwoya wote, kina Wolper wote. Na ninasema kwa confidence kwa sababu nimefanya hivyo kweli, si wao si mastaa mnawajua. Nasema kabisa Uwoya katika mikono yangu, sinema ya Oprah mnaikumbuka. Na hiyo tulimtoa alikuwa anapita tu maskini ya Mungu pale Upanga, Game First Quality. Nimekaa na Mwalimu Kanumba aje tunatafuta mtu character ya kucheza ile Oprah. Tukamuita mmoja tukaona ameshindwa. Yule kapita katika taxi bwana Kanumba kaniambia Uwoya yule, tukamuita Uwoya. Uwoya akashuka tena, kumbuka amevaa manguo ya jeshi. Tukamuita tukamwambia wewe unafaa. Nakumbuka sio zina nguo ya jeshi kama jeshi alikuwa amevaa ile style. Wewe zamani silikuwa ndo sister dua kipindi kile na wanatamba. Tukaambiwa ataka uigize sehemu fulani. Na bahati nzuri bwana akaipenda sana ile story. Tukamuingiza kwa mkurugenzi pale Game First Quality, akazungumza naye, tukaanza naye safari, tukaenda kushoot naye Zanzibar. Ndio mwanzo wa safari yake. Au unasema uongo ndugu zangu? Kwa hiyo hiyo karama nayo. Kwa hiyo tunachotaka kukifanya sasa hivi, tujaribu. Wasanii wengi wazuri wananisumbua katika DM, wanataka kuigiza. Nataka nizalishe watu wapya na uwezo huo ninao. Lakini mimi nakuja kuibadilisha hii industry. Kama nilivyofanya mwanzo, mimi ndio nimefanya mwanzo, watu wakawa wanaangalia sisi sinema. Nilikuwa na Mariam Kanumba baada ya kusema kwamba tumechoka kuonesha bure sasa hivi katika TV, tunataka watu watununue, tulizamiria hivyo, tukafanya hivyo na ikawa hivyo kweli. Tukaanza na Johari njia panda, nadhani kila mtu hapa mnasijua, tukapiga Madam Jal Desire, sijui ma Oprah, ma Offside, hizo ni movie bora zotaja. Mpaka ukitaja leo hivi watu wanazijua kwa sababu tulifanya mapinduzi hayo. Lakini kwa sababu sasa hivi tulikuwa kidogo baiki na yumba yumba, sasa ni bora tu ufanye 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 ufanye, unafanya kitu kile kile tu. Hapana, kama hela kula pembeni unaweza kuipata. Lakini kuja kwenye kari yangu sasa nataka nitengeneze kitu kikubwa na kitu bora. Na nawahakikishia kweli mtakuja kuona, nisizungumze sana.